Karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana mambo ambayo yanajiri ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Na kwa siku za karibuni jambo ambalo limekuwa lina trendi sana mtandaoni na kwenye vyombo vingi vya habari ni suala la kati ya mkataba unaohusisha nchi ya Tanzania na kampuni ya DP World kutokea Dubai, ambapo wengi wamekuwa wakiulalamikia, hasa watu wa vyama vya upinzani wakiulalamikia mkataba huu na kusema ni mkataba ambao hauna maslahi kwa taifa. Sasa leo hii kuna maneno ambayo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameyatamka au amewaambia watu kuhusiana na mkataba huu. Na kwa maneno yake mwenyewe Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anadai Kitenge, Baba Levo, Zembwela, Profesa Kitila Mkumbo ambaye amepata nafasi ya uwaziri, anasema hawa watu ni wa kuogopwa sana. Anasema hawa watu wametembelewa na faranga. Kwa lugha rahisi anasema hawa watu wamepewa hongo. Lakini pia ameenda mbali zaidi na kusema hawa watu, akimtaja sana Baba Levo na Maulidi Kitenge na Zembwela na wenzake, wa kusema hawa watu wamepelekwa shopping Dubai ili waje wausifie mkataba huu. Akasema na mwingine amepewa uwaziri jana, hapa anamaanisha Kitila Mkumbo ambaye amepata nafasi ya uwaziri. Lakini pia akasema Kitila Mkumbo amesema tutapata shilingi trilioni 26. Mimi sijui hata zinafananaje. Anasema kwenye huu mkataba hauoneshi hata tutapewa shilingi ngapi. Hata kama tutapewa shilingi moja, huu mkataba hauonyeshi. Anasema yeye Kitila Mkumbo ametoa wapi hizi taarifa za kusema sisi tutapewa shilingi trilioni 26. Lakini pia akaenda mbali zaidi na kusema, akasema kwenye mkataba huu sijaona hata waliposema wataajiri Mtanzania hata mmoja. Hizi ajira 70,000 wanazosema zitakuwepo zitatoka wapi? Na akasema katika maneno yao akiwanukuu akina Maulidi Kitenge, anasema baada ya wao kutembelea huko Dubai na kuona hiyo DP World jinsi inavyofanya kazi, anasema kule ni mitambo tu inayofanya kazi. Anasema sasa kama ni mitambo inayofanya kazi, hizo ajira zitakuwepo wapi? Au makuli watapata ajira wapi? Na watu wengine watapata ajira wapi kama ni mitambo tu ndio inayofanya kazi? Kwa hiyo anadai watu wengi huu mkataba unawachanganya. Anasema sasa kama hao DP World wanafanya kazi kwa kutumia mitambo, hizo ajira 70,000 zitatoka wapi? Kwa maana yake ajira ndogo ndogo hazitakuwepo. Lakini pia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akasema mkataba hausemi kutakuwa na faida na itagawanywa vipi. Kwa hiyo kama mkataba hausemi kutakuwa na faida na itagawanywa vipi, maana yake wametuficha hapo. Kwa hiyo inawezekana sisi hatutapata chochote kwenye mkataba huu. Akacheka Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na kusema kwamba huu mkataba tumeliwa, yani tumekwisha. Sasa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akaenda mbali zaidi na kusema kwamba kitu ambacho Rostam Aziz amekisema kile kitu ni cha kweli. Akasema kitu ambacho Rostam Aziz amekisema ni cha kweli, na akasema kama Rostam ambaye anakaa karibu na rais anasema majaji wanapigiwa simu, mimi ni nani nibishi? Akasema pia mahakama zetu sio rafiki sana kwa wasio na hela kama nyinyi. Akacheka akasema yaani nyinyi watu ambao hamna pesa, mahakamani sio sehemu rafiki kwenu. Akasema Tundu Lissu pia anasema mahakama zetu zinapendelea sana wenye hela na wenye madaraka. Akasema mfano majaji ni wateule wa rais, kwa hiyo hawawezi kuacha kupendelea upande wa rais waje kukupendelea mwananchi ambaye hauna chochote. Akasema tuende mahakamani tukiwa tayari tumeshakiwasha kila mahali. Akasema tunaenda mahakamani tukiwa tayari mtaani tumekiwasha, na huko mahakamani hata wakituambia tusubiri, tunaambia hakuna sehemu unasema sisi tusubiri. Kwa hiyo tuende mahakamani tukiwa tayari tumekiwasha. Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anazidi kusambaza sumu hasa kwa watu ambao pengine walikuwa hawafahamu nini kinaendelea hasa kwenye mkataba huu wa bandari, na wengi walikuwa hawaelewi labda vifungu vya huu mkataba. Kwa hiyo kitu ambacho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu sasa hivi ni kama niseme labda anasambaza sumu kwa watu ambao pengine walikuwa hawaelewi. Kwa hiyo anachokifanya yeye ameusoma mkataba, kwa hiyo anawafafanulia watu nini kinaendelea kwenye huu mkataba. Kwa hiyo nikusihi sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, usikae mbali na kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi kama hizi. Kwa hiyo nikusihi usisahau ku like, kusubscribe na kushare ili taarifa hizi ziwafikie watu wengi wengi zaidi na zaidi kila mahali, na kila mtu apate taarifa ili kila mtu awe aware na kinachoendelea ndani na nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Karibuni sana.